Kufika hapa, mabibi na mabwana, tuna mchezo mgumu kidogo wa ligi ya dabi. Ligi ya dabi huwa si mechi rahisi, na ligi ya dabi ina impact yake. Lakini kiufupi ni kwamba timu kama timu ya Yanga Princess wamejiandaa, tumejiandaa vizuri kwa kujua kwamba tunacheza na timu ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa sana. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu wa kukutana na mashindano makubwa, lakini na sisi kama timu ambayo inafuata kwa ukubwa kwa ndani ya nchi tumejipanga kucheza kuikabili hiyo, na tumejipanga vizuri kucheza mechi hiyo vizuri kesho.
Mchezo wa mwisho ulikuwa na Simba Queens na mchezo wa kwanza mnakutana upo na Yanga Princess. Unaingia namna gani kwenye mchezo wenyewe, coach?
Cha kwanza kama mwalimu na iheshimu Simba kwa sababu kwanza ndio wachezaji ambao wanawafahamu zaidi na wao wananifahamu mimi. Upande wa pili huko kwa Yanga Africa ni kwamba nimeenda sina muda mrefu, nimecheza mechi moja tu, mechi ya pili na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwangu kwa sababu ni kwamba chemistry ya kikosi changu mpaka sasa hivi sijaikaa, sijajua vizuri, haijakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana nasema mechi ni ngumu, ila kwa sababu ya dabi technically tactically kwamba nitarekebisha timu according na situation ilivyo, lakini mechi ni ngumu kwa sababu wale wamekaa pamoja muda mrefu zaidi kuliko, yani wale nimekaa nao muda mrefu zaidi kuliko hawa upande wa pili nilipo.
Maswali kwa coach Seba kama yapo.
Na kocha Seba, kama ulivyosema kwamba kikosi chako bado hakijapata muunganiko vizuri, labda kuihandle hiyo pressure kuelekea mchezo wa Simba, unafanya jitihada gani kuweza kuhakikisha basi wachezaji wako wanakuwepo mchezoni na vile vile unapata ushindi katika mchezo dhidi ya Simba?
Application kama ya mpira ipo tu kama kawaida ilivyo, ni kwamba tutacheza kwa umakini na watoto nimewaambia kwamba wacheze kwa umakini, wacheze na timu ambayo ina level kubwa. Kwa hiyo ni kwamba na wao wenyewe wanajua umuhimu wa mchezo huo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kifundi na kimbinu tutakuwa tunarekebisha kufuatana na hali halisi ilivyo, lakini kiufupi watoto nimewaambia namna ya kucheza kwamba ni timu kubwa na wanacheza timu ambayo ina uzoefu na wana wachezaji wamekaa pamoja muda mrefu, tofauti na mimi ninavyofahamu wao.
Swali lingine?
Coach, mnaenda kwenye mechi kesho, lakini haukuhusika kwenye kukiandaa kikosi kwa maana ya kwamba haukuwepo kwenye timu. Mwalimu aliondoka, yeye ndo alihusika moja kwa moja kwenye kuisuka timu na kuielekea msimu mpya. Lakini bahati nzuri umeenda katika kipindi ambacho msimu ndio umeanza, bado mbichi. Mnaenda kwenye dabi kesho na ulikuwa upande wa pili. Kwako inakuia ugumu kiasi gani kuweza kuitengeneza timu ambayo kesho inaenda kuleta ushindani? Lakini unachukuaje hiyo kama ni advantage kwa kwenda kuwafundisha wachezaji ambao pengine hujawatengeneza wewe ama hujawaandaa huko mwanzoni na mnaenda kucheza dabi kesho?
Hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo kwa maana kwamba nikiwa ndani ya mashindano natengeneza timu ambayo nimeikuta. Kwa hiyo ni kwamba kama nilivyosema kwamba mbinu na ufundi ndio utakaotumika kuwaelekeza, lakini kiufupi hiyo ni changamoto kubwa, na kwa sababu niko ndani ya kipindi cha usajili, maana tutakuwa naangalia kwamba kwenye timu yangu ina mapungufu haya na haya. Kwa hiyo nitakuwa nafanya usajili ndani ya ligi ikiwa inakwenda.